Tena mtazamaji, ikiwa ni tarehe 21 mwezi Mei mwaka 2025, tunaendelea na matangazo ya NTV Mashinani, na nilikujuza jamani mtazamaji wangu, kama ilivyo ada ndani ya NTV Mashinani tunapiga jicho, tunapiga darubini masuala yote ambayo yanagonga vichwa vya habari katika ramani ya taifa. Je, ni Mandera, ni Turkana, ni Baringo, ni Nyamira, ni kaunti ya Kajiado, Tana River, Kwale, ama ni kaunti ambayo wewe mtazamaji wa NTV Mashinani upo? Ndilo swala zima ambalo tunakuuliza hii leo ndani ya NTV Mashinani siku ya leo mtazamaji wangu, tukimulika swala zima la maswala ya chakula na tunaelekea katika kaunti ya Kakamega. Wanajulikana sana kwa ingoho, mara ugali, mara sijui Lakini tumekuuliza swali jamani, je, ni chakula kipi ama mazoea yapi ya kiasili ambayo mmeachana nayo katika jamii yenu na ni kwa nini? Kwa sababu gani tumekuuliza swali hili mtazamaji? Ni kwa sababu tukimulika kaunti ya Kakamega kunazo fununu kwamba bado watu wanakula uyoga, wengine wanasema bado tumeshikilia kumbe kumbe, lakini kuna wengine pia wanasema hatujui uyoga ni nini, hatujui kumbe kumbe ndio nini. Ndilo swala zima ndani ya NTV Mashinani, lakini kwa sasa tuangazie vipasho.
Wale watu wako na ugonjwa kama ya sukari, ugonjwa kama ya presha, wanatumia hizi chakula kwa wingi.
Na wauzaji wa kumbekumbe na uyoga huko magharibi watoa tahadhari kwa watu wanapouza kula vyakula hivyo, eti magonjwa yanawasubiri. Mamia kina mama Meru waandamana kuelezea kukera kwao na wanaomwangaisha aliyekuwa gavana wao Kawira Mwangaza.
Amenitendea. Emanueli amenitendea, ametufikisha.
Na kwenye Tukafunge, Rais Ruto alitia fora wakati wa kupeana funguo za nyumba za Mukuru. Kumbe ni mwimbaji hodari aisee. Mtazamaji, yaliyomo yakigonga vichwa vya habari, pia vile vile kunao makuu ya kitaifa. Twende kazi. Mgomo wa wahudumu wa afya wote UHC umeingia siku ya pili, huku akiendelea ukashifu utumizi wa vitoza machozi na maafisa wa polisi katika maandamano ya hapo jana yaliyowajeruhi wahudumu kadhaa. Aidha, miungano ya wahudumu wa afya nchini imetangaza kugoma baada ya wiki mbili iwapo serikali kuu haitawajibika. Tume ya Uwiano na Utangamano wa Taifa NCIC imeapa kumwajibisha aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kutokana na wanachodai ni makosa kupitia matamshi yake kuhusu ghasia za mwaka 2007 2008. Aidha, mwenyekiti wa tume hiyo Daktari Samuel Kobia amesema kuwa kuna ukosefu wa maadili mitandaoni. Familia ya mwanaharakati Boniface Mwangi pamoja na wanaharakati wengine wanaishinikiza serikali ya Tanzania kueleza alipo Mwangi na mwanaharakati wa Uganda Agather Atuhaire ambao hawajulikani walipo baada ya kuzuiliwa nchini Tanzania. Awali ripoti ziliibuka kuwa walikuwa wanarejeshwa nchini, lakini kufikia sasa haijabainika ni nini hasa kimewakumba watetezi hao wa binadamu ambao walienda kusimama na mwanasiasa wa upinzani Tundu Lissu anayeshtakiwa kwa uhaini. Naam, mtazamaji, karibu tena sasa tujitose mzima mzima ndani ya NTV Mashinani ambapo makumi ya kina mama kutoka kaunti ya Meru wameandamana katika mji wa Meru wakikashifu kile wanachosema ni kudhulumiwa kwa aliyekuwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Wakizungumza na NTV Mashinani, kina mama hao wameonyesha kukasirishwa kwao na idara ya usalama kwa kukatiza mikutano yake na hata kuwasaidia wasiojiweza katika jamii na kuwavuruga na vitoza machozi Jumapili mbili mtawalia. Anaarifu mwanahabari wetu Macharia, kunradhi, Machachari, huyu ni Samwa Nyoike kutoka eneo hilo la Meru.
Akina mama kutoka kaunti ya Meru leo hii wamefanya maandamano wakikashifu tendo la kudhulumiwa kwa aliyekuwa gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza. Moja kwa moja tutaweza kuzungumza na akina mama hawa ili watuambie ni nini kilichowakasirisha hivi.
For instance, hii siku tulikuwa Kegochwa, the wananchi walikuwa wapole kabisa, very very calm. Walikuwa wanasema mama akuje aseme kenye anataka kusema, apeane vitu zake, arudi. Lakini ghafla bin bu venye tu mama alifika, that's when police started throwing tear gas canisters. Sasa tunashindwa polisi wenye wanafaa kuprotect wakikuwa perpetrators, then where are we?
Tumeona other leaders wakienda pia kugather people. Hao leaders hawaulizwi, lakini mama akienda kugather people awasaidie anaulizwa. So sisi tuna condemn abuse, tuna condemn discrimination.
Mbona Kawira apewi heshima ile ulikuwa unasema apewe, na mpaka saa hii haujaongea? Kwani wamama wa Meru wamekuwa watu wa kushibishwa na tear gas?
Sisi tuambiwe kama kuna sheria ambayo inaweza kututenga, akina mama wajitenge wakae kando, na kama hata kuna chama tunaweza kuunda ya akina mama pekee, tuunde, tuanze kuchukua kutoka kiti ya president mpaka ile kiti ya chini, ndio tuweze kujiongea.
Wakati alikuwa gavana, tuliambiwa ya kwamba anaokolea na vitu vya serikali. Saa alitoka kwa ugavana, tunaokolea sasa na vitu za kaunti ama ni vitu zetu? Kwa hivyo tupewe haki kama kanisa, tufanye kazi ya Mungu vile tunafaa kufanya.
Naam, hizo ni sauti za akina mama. Nami sina la ziada nikiripotia NTV Mashinani kutoka hapa kaunti ya Meru. Jina langu ni Sam Wanyoike.
Na asante sana Sam Wanyoike. Mtazamaji, tuelekee Kakamega ambapo ukosefu wa utumiaji wa uyoga na kumbe kumbe eneo pana hilo la magharibi umetajwa kuchangia wengi kuendelea kuteseka na magonjwa ya kisasa. Ndio kauli ya wafanyabiashara wa vyakula katika soko kuu mjini Kakamega wanaosema kwingi wengi wa Wakenya wataendelea kuondoka duniani mapema ikiwa hawatabadilisha aina ya vyakula wanavyotumia kila siku, wakidai kwamba zina kemikali tele. Huyu hapa William Makosi kutoka kaunti ya Kakamega na kauli hizo za wauzaji hao.
Biashara ya uyoga na kumbekumbe jinsi wanavyozitambua wenyeji wa kaunti ya Kakamega
Mimi nauza boba, especially boba gorogoro moja kama hii huwa nauza shilingi 1,200. Kwa hivyo hizi ni vyakula vya kienyeji, vyakula vya kiasili. Wale watu wako na ugonjwa kama wa sukari, ugonjwa kama ya presha, wanatumia hizi chakula kwa wingi. Wanachanganya kumbe kumbe na hii vyakula vya kienyeji kama hii uyoga, na wanatumia na inawasaidia sana sana.
ndiyo biashara ambayo imenoga hapa Kakamega, hila
Kwa saa hii vyakula hizi zimepotea kwa sababu huwa zinakuja tu kuanzia mwezi wa 4, tukifika mwezi wa 5 hakuna, zinapotea. Lakini kwa vile huwa tunachukua kama zikiwa zimekaushwa hivi, huwa tunaendelea kukausha na kuziweka sokoni na kuwa marketable. Watu wakitoka, watu wanatoka mpaka Amerika wanatumana, tunawauzia.
magonjwa ambayo yanatatiza Wakenya ikilinganishwa na kukosekana kwa utumiaji wa vyakula hivi, hasa kwa watoto wa siku hizi, wakidai kuwa ikiwa wataendelea kuvitupilia mbali basi wataendelea kutatizika.
Hao watoto wenye wa saa hii tunawapikia hizi chakula na tena wameizoea kuwa kama nyama.
Kutokana na ongezeko la magonjwa miongoni mwa Wakenya, wengi wametakiwa kutumia vyakula vya kienyeji ili kuweza kupigana na magonjwa hayo. Ila wanaoendesha biashara hii wanataka serikali kuweza kushirikiana nao kuhakikisha kwamba wanapata soko hili kule ughaibuni.
Huwa tunauza mkebe kama hii kwa shilingi 200 na mkebe kama hii huwa tunauza kwa shilingi 250.
Sasa tungeomba serikali itusaidie kwa sababu tunaweza paka makunia, huna pa kupeleka. Serikali itusaidie tusupply hii vyakula kwa sababu havina chemical.
Kula vyakula kama hizi kienyeji zenye hutumii mafuta, unapata roho ni safi, umekaa uko na nguvu, uko na afya mzuri.
William Makos, NTV Mashinani, nikiwa katika soko kuu mjini Kakamega, kaunti ya Kakamega.
Na mtazamaji, taarifa hii ya William Akos ndio inatupeleka katika swali letu la siku ya leo, tukiuliza je, ni chakula kipi ama mazoea yapi ya kiasili ambao wewe umeachana nayo na kwa nini? Katika mitandao ya kijamii namwona Kubasu Andrew anasema tutaachaje jamani Frida, na vile ziko delisha sana na protini, vyakula vya kiasili ndivyo vyakula halisi. Ehe, namwona Diana Nekesa anasema zipo jamii ambazo zilikuwa zinakula watu, natumai kwamba wameachana na hilo. Alafu kuna mwingine hapa anajulikana kama nani, Kairetu Kamwangi anasema nini hapa? Anasema tuliachana na kula Frida kwa sababu ya one term. Haya, nitakuwa nachukua jumbe nyingi katika mitandao yetu ya kijamii. Mwelekezi unanijuza vipi? Ay, anasema jamani, tuendelee na taarifa zetu za NTV Mashinani. Hata yeye atatujuza pia ni kipi ambacho aliacha kula. Tusonge mbele, tuelekee Narok ambapo serikali inaendelea kuhamasisha wananchi wote kujisajili katika mamlaka ya bima ya afya ya jamii maarufu kama SHA ili kunufaika na huduma bora za afya. Lakini je, wananchi waliovuta umri, hawa ni wakongwe, wazee, ajuza na hata bikizee, wanafahamu nini kuhusu SHA? Mwanahabari wetu Tobias Meso alitembelea wagonjwa katika eneo la Emurua Dikirr na kuuliza kama wanajua lolote kuhusu mpango huu wa SHA.
Katika eneo hili la Emurua Dikirr katika kaunti ya Narok, wakazi wa eneo hilo wameweza kukusanyika hapa ili kuweza kupata matibabu ya bure. Lakini je, wanaelewa kuhusiana na SHA? Na ikiwa wanaelewa kuhusiana na SHA, je, imewasaidia kivipi? Ungana nami ili kuweza kusikia maoni yao.
Sasa SHA nimetumia, nimelipia, nimepeleka watoto safarini, lakini SHA sitaumbia pesa. SHA ilikuwa natumia. Sasa nimesema asante kwa maana kwa SHA. Sasa mnamwambia kila mtu akata hii SHA kwa maana anapeleka sisi mzuri.
So hii SHA tunaangalia hii mambo ya SHA hajatumiwa, sababu nilienda hospitali mimi mwenyewe SHA, nikaenda kuangalia mambo ya SHA, akaniambia hajatumia, hawezi tumia. Yeah. So hii SHA wengine anasema inaendelea, lakini kwa upande wangu ama upande wa wengine ijatumia.
Tunaambiwa hii SHA inatumika, lakini enyewe tunaona watu wengine wenye wanaenda kutibiwa hospitali, anaambiwa wenye awa nini, wenye wako outpatient hawaitumiki. Sasa sijui ni kwa nini, juu hata mimi nilikuwa na koida na nishauliza kwa hospitali hawa Kaplong, nikaambiwa outpatient haifanyi. Sasa nikashangaa, na nilikuwa na NHIF huko mbeleni na ilikuwa inafanya. Sasa hii haifanyi hiyo SHA. Mtushughulikie tafadhali.
Hii SHA vile tumesikia serikali ikitangaza kuwa inatakiwa kila mtu aandikishe kwa chama cha SHA, ambao hapo sasa itakuwa usaidizi kwa kila jambo kuhusu ugonjwa. Maana serikali ilisema kuwa iandikishe kwa SHA.
Mi natumia, mi nakata SHA na SHA nasaidia mimi, anatoa mtoto kwa hospitalini, anasaidia mimi.
Hayo ndiyo baadhi ya kauli kutoka kwa wakazi hawa wa Emurua Dikirr kuhusiana na SHA katika kambi hii ya matibabu ya bure. Nikirudisha kwako studio, mimi ni Toby Meso.
Asante sana Toby Meso kutoka Narok. Mtazamaji, sasa tuelekee Ukambani ambapo wakazi wa eneo la Ndhingoni katika eneo bunge la Kibwezi Mashariki, hii ni kaunti ya Makueni, wanatarajiwa kunufaika pakubwa na huduma za kituo kidogo cha polisi cha Ndhongoni kilichojengwa upya kwa ushirikiano na jamii katika eneo hilo. Brian Nzioki anatupambia makala hayo.
Makala ya NTV Mashinani leo tumezuru eneo la Nthongoni, ni katika eneo bunge la Kibwezi Mashariki, kaunti ya Makueni, na ambapo sasa ni afueni kwa wakazi wa eneo hili baada ya kituo hiki cha polisi kuweza kurekebishwa mara tena. Wakazi hapa wakiwa na hisia mseto kwamba watasaidika zaidi, visa ambavyo zinashuhudiwa hapa vya utovu wa usalama vitaweza kupungua, lakini ombi lao kubwa ni kwa serikali kuweza kuongezea maafisa wa polisi.
Polisi hapa ili kuweza kukabiliana na utovu wa usalama. Hebu tukasikiza kutoka kwa wakazi hawa.
Tumekuwa tukijadiliana na maaskari wa area hii kutoka kwa OCS na wale wengine wote, vitengo vyote vya security. Tumekuwa tukijadiliana jinsi tunavyoweza kuimprove security area hii. Hivyo ni lazima tung'ang'ane ndio tuhakikishe wale askari ambao wanatulinda vile vile na sisi kama community tunawalinda.
Hii station ilianzishwa kwa sababu ya kupunguza hizo visa vya dhuluma baina ya watoto na wanawake. Kwa hivyo imefika ile kiwango kwamba zikapungua pungua, lakini hivi majuzi zimeanza kupanda na ikawa karibu kila siku mbili tatu kuna kisa. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuomba serikali kwanza igazette hiyo station ikuwe full pledge station, police station, ndio iweze hata kuwa na bendera, ikuwe na cell, proper cell.
Askari wale wako hapa ni wachache sana. Ni maombi yangu kama serikali kuu inaweza tuangalie, tuongezee askari, kwa sababu hapa askari ni watatu na uhalifu ni mwingi. So, hao askari wengine wanastahili kupumzika, wengine wanastahili kwenda nyumbani off. Kunaachwa na askari mmoja, na askari mmoja hakuna kitu anaweza fanya.
Kama akina mama wa eneo letu, ina umuhimu mkubwa sana, kwa maana huko nyumbani kukiwa na mambo ambayo yasiyofaa, kama vile watoto kutokulipiwa karo na baba zao, kama vile kunyanyaswa wakati tumeachwa na mabwana zetu, tunakuwa na mahali pa kupeleka sauti yetu na itafikia kwa serikali na sisi tutahudumiwa.
Kituo hiki kidogo cha Nthongoni kinatarajiwa kuimarisha usalama maeneo haya ya Nthongoni. Brian Nzioki, NTV Mashinani, kaunti ya Makueni.
Haya basi, mtazamaji, tukitoka Ukambani tunarudi tena katika lile swali letu, tunakuuliza ni mazoea yapi jamani ya kiasili ambayo umeachana nayo. Tujitose katika mitandao kidogo tu, tusome jumbe mbili tatu. Namuona Triza Mora anasema circumcising a girl child actually by removing the front teeth sasa haitakikani tena katika kabila yetu. Namuona pale Iconic Orosi, kama tunaweza shuka kidogo, anasema kula samaki na nyama choma kwa sababu one time economy haituruhusu. Ehe, mwingine anauliza jamani, Wakisii waliacha kula watu? Mimi sijasikia kama Wakisii wanakula watu. Mwingine hapa ameleta maswala ya mpira, anasema Manchester United imefanya nini jamani? Mtazamaji wangu, tumesikia Ukambani wamezindua kituo cha polisi. Je, wa Kiambu wanalipi? Wakazi wa kijiji cha Gitithia, eneo bunge la Lari katika kaunti ya Kiambu, wanalalamikia ukosefu wa nguvu za umeme, biashara zinalia. Tuendelee na taarifa zetu, ni fahari yangu kuungana nami. Wakazi wa kijiji cha Gitithia, eneo bunge la Lari katika kaunti ya Kiambu, wanalalamikia ukosefu wa nguvu za umeme kwa zaidi ya miezi miwili sasa, jambo ambalo limeathiri pakubwa biashara nyingi na vilevile nyumbani mwao. Tetesi zao kwa viongozi wa sehemu hiyo zikisema wamegonga ukuta na sasa wakishindwa watamlilia nani? Abraham anaarifu.
Hapa ni kituo cha biashara cha Gitithia, eneo bunge la Lari. Wengi wakazi pamoja na wafanyabiashara wakikadiria hasara sababu ya ukosefu wa nguvu za umeme kwa zaidi ya miezi miwili. Tuzungumze nao watueleze matatizo wanayopitia.
Kitu miezi 2 hatujapata stima, biashara tumefunga, watu wanataabika na mashida mingi mingi, kwa sababu kazi nyingi huwa tunafanya na stima.
Tuko na mwaka mzima transformer iliharibika, wakatoa hiyo wakaleta ingine, hiyo nayo ikaharibika, wakaweka tu ya kuwakisha mataa. Sasa tulikuwa na kinu ya kusiaga mahindi, sasa hakuna. Tuna mashinda mengi, tunapanda ule mlima tunaenda kusiaga huko Nyambari.
Transformer yetu ilimwaga mafuta na tukaambiwa tutaletewa, na hata sasa hatujapata. Kwa hivyo tunangojea hii transformer, na hata hii hospitali yetu ya nini ya community Iko madawa ingine ukienda huku huwezi tibua kwa sababu wanakuambia hakuna nini stima na hakuna dawa iko fridge. Hii kambi iko na giza, hata ikifika saa 2 tunapigwa tu kwa hii kambi.
Wanakuja kutazama TV, ndio naona kazi, wanakuja wanakunywa chai. Sasa hakuna hata wakati huyo stima imekosekana, nilichomeka mguu kwa sababu ya kukosa stima.
Ombi moja la wakazi hapa ni kwa viongozi wao kuingilia kati ili kuwarejeshea nguvu za umeme. Abraham Gadhesha, runinga ya NTV Kiambu.
Haya mtazamaji, hapo jana Rais William Ruto akiwa katika hafla ya kutoa funguo za nyumba za bei nafuu mtaani Mukuru aliongoza kuimba pambio ya Amenitendea. Basi tutakafunga na weledi wake huo, lakini kwanza ni kushukuru kwa kuwa nami kwenye kipindi. Kesho mtazamaji wangu hakutakuwa na NTV Mashinani kwa sababu kadha wa kadha za ratiba za vipindi, ila tukijaliwa siku ya Ijumaa inshallah nitakuwa nawe papa hapa na wewe mwana mashinani shabiki sugu. Upande wa pili namwona Cecilia Wakesho Madhuva yuko tayari ndani ya NTV Jioni. Kumbuka kwamba leo ni siku ya afya yako. Kaa kitako jamani, akujuze mengi. Mie siku zote nite nani Frida Mwaka nitaitika, lakini kwa sasa tukafunge.
Amenitendea, amenitendea. Emanueli amenitendea, ametufikisha, ametufikisha. Kweli Emanueli ametufikisha, ametuwezesha, ametuwezesha. Emanueli ametufikisha. Na kwa lugha ya Nairobi tuna Walombo Tov. Asanteni sana, God bless you.